Bosi Simba avujisha usajili mpya. Uongozi wa Simba umepanga kufanya usajili makini na bei ghali kuhakikisha unafanikisha fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu ujao ambao wanaamini utakuwa wenye neema kubwa kwao. Simba imeishia hatua robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kutolewa na mabingwa watetezi Waydad Casablanca nchini Morocco kwa njia ya penati. Timu hiyo hivi sasa imerejesha nguvu na akili zake katika Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho la Azam Sports kwa kuhakikisha wanawapoka Yanga mataji hayo yote ambayo anayatetea. Akizungumza, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema wanafahamu walipokosea na wamejifunza. Kikubwa tarejea kivingine katika msimu ujao watakapocheza michuano hiyo mikubwa Afrika kwa lengo la kucheza fainali. Ally alisema kuwa bodi ya wakurugenzi ya Simba imepanga kukifanyia maboresho makubwa kikosi chao kwa kusajili wachezaji wa kigeni wenye ubora na rekodi nzuri ya kuzifikisha timu zao katika hatua nzuri ya michuano ya kimataifa Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho Afrika. Aliongeza kuwa usajili huo utamuhusisha kocha mkuu Robertinho raia Brazili na bodi ya wakurugenzi ambao wao itakuwa mwisho ya kuwezesha upatikanaji wa wachezaji baada ya kocha kuwapendekeza. Wapo baadhi ya wachezaji ambao kocha Robertinho hata waacha kutokana na kuvutiwa na viwango vyao katika michuano ya kimataifa wakicheza safu ya ushambuliaji ambao ni Jean Baleke, Kibu Dennis atakao watafutia wasaidizi wao. Uongozi umewapitisha wachezaji hao, lakini tumepanga kukifanyia maboresho makubwa kikosi chetu kwa kuacha baadhi ya wachezaji ambao hawana mchango katika timu na kuingiza maingizo mapya ya usajili wa wachezaji wa kigeni na wazawa. Tunahitaji wachezaji wenye ubora na kigezo tutakachokiangalia. Awe amefikisha timu yake katika hatua nzuri ya michuano ya kimataifa Afrika msimu huu, na uzuri ni kwamba kocha na viongozi wanafuatilia michuano hiyo tangu hatua makundi kwa kuangalia wachezaji watakaosajiliwa, alisema Ally.